Hapa ni katika manispaa ya Nouadhibou ambapo uwanja huu nao unaitwa Nouadhibou, ni maarufu sana katika nchi ya Mauritania, ikiwa ni sehemu ya kuelekea katika kufanyika kwa michezo ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Na uwanja huu kama ambavyo unaweza kushuhudia unajumuisha mashabiki waliokaa zaidi ya 10,000, na kama ambavyo unaweza kuona ni sehemu ambayo tayari wanaanza kumalizia malizia matayarisho tayari kabisa kwa michezo yake ambapo itafanyika kwa wiki ijayo.
Eneo la Nouadhibou zamani lilikuwa likiitwa Port Etienne. Mji huu wa watu 200,000 hivi sasa, wakati wa ukoloni katika nchi hii ilitawaliwa na Wareno na baadaye wakafuata Ufaransa. Kuwapo kwa utawala wa Kifaransa hadi mwisho, ilibidi waziri wa zamani wa Ufaransa wakati huo wa ukoloni kusema eneo hilo liitwe Port Etienne. Baada ya uhuru mwaka 1960 mji ukabadilishwa tena toka jina la Port Etienne na kuwa Nouadhibou. Uwanja huu wa Nouadhibou unatumiwa na vilabu vikubwa katika manispaa hii ambavyo ni Nouadhibou FC na ASC Snimi inayoshiriki ligi kuu ya Mauritania.
Na katika hatua hii ni kwamba uwanja huu utatumika kwa michezo ya kundi C ambapo Tanzania nayo ipo ikiwakilishwa na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Ngorongoro Heroes ambao nao watacheza katika uwanja huu. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia ni kwamba michezo itachezwa kuanzia majira ya saa 10, saa 1 usiku na saa 4 usiku. Na naona hapa ama kwa hakika vitu vyote vinaendelea kukamilika kuelekea katika hatua ya michezo ya kundi C.